Hi guys, welcome and welcome again to my YouTube channel. Thank you, thank you so much for the love, for sharing my content, for commenting on my content, for liking. Guys, thank you, thank you so much. And if you're here and you have already subscribed, thank you, thank you so much. And if you have not subscribed, please subscribe to my channel. We are road to 100K subscribers. Anyway, today's video, we are going to know more of me and Emma. Just want to introduce Emma to you. You know her, you know where we have come from, how we met, how we maintain our friendship and all that. So that anytime you see Emma in my video, you know her, you know what kind of a person she is and what she means to me, you know? Yeah, so without further ado, let me introduce Emma into the video. Welcome and welcome. How have you been? Umekuwa poa?
Fine. Nimekuwa poa sana.
Anyway, pia mimi nimekuwa poa. So today we are doing getting to know us more, especially I'm doing this for you because mimi wananijua sana sana, so I want you to know Emma and where we started from, how kuna mtu alisema, "Oh Wambui, what maintains your friendship?"
Yeah. Oh.
We tell them what really maintains our friendship and all that, and you know us as friends.
Get to know our friendship, penye tulianzia, penye tunaelekea na vile tume maintain. So yeah, all about that.
So when and how did we meet?
Okay. Hey, like 8 years ago, right?
8, 7, 8 hapo.
Let's say tunafaa kufikisha 8 years, I think, this year. 'Cause we clocked in 8 this year.
Yeah, this year. 8 years of friendship. Well, that is hiyo si kidogo.
Wow, it's been a while, eh?
Hiyo miaka ni mingi.
Miaka Miaka mingi sana.
Wow. So how did we meet? We met, it was 2018 ama 2019.
2018 hapo. Yeah.
2018 ikikuja kuisha hapo. Nilipewa job tao. Actually nilipewa job TRM.
Ulipostiwa TRM shop.
Nilipostiwa TRM na kampuni fulani.
I mean, by the it happened like I was still in the same shop. So ulikuwa unakuja ukiwa kanaive, kale kanaive hata akajui okay. Like, I mean, nilikuona the first time, I was like, okay.
I was so naive, by the way. That time hata sikuwa najua Nairobi. Nililetwa shop na another friend of mine akikuja kunionyesha TRM. Tulikuwa tunafanya naye job Thika. So akakuja kunionyesha. It was on a Sunday, I remember. Akakuja kunionyesha TRM. So hiyo mimi sikuwa najua TRM, sikuwa najua Nairobi, sikuwa najua. Mimi nilikuwa tu nimefika na Thika. I was just a naive girl. Nilikuwa nimetoka high school. Yani sikuwa najua vitu.
Ilikuwa first job. Unaona ile yani bado hauna confidence.
It was my third job, but unajua hizo zingine nilikuwa nimefanyia side za home.
Oh, nice.
Because hey,
Wow. Nimekumbuka ukiniambia kwa nini usifanyie contact huku. Ni hizo? Na sasa kupita ule mtu akusema. Okay.
Yeah, so hii ilikuwa job ya tatu after unajua home nilikuwa nishaandikwa tena na sasa Thika. So now here, this was my third job.
It was your third job, eh?
So nilikuja nikaonyeshwa hiyo shop, ni wewe ulituonyesha, ni wewe ulitu usher in.
Nilikuintroduce nilikuwa actually niliambiwa na manager like we have a new promoter who is coming in. Juu yule mwingine alikuwa ashatoka. So nilikuwa na expect nione kama tutaelewana na kama ule mwingine. Then I saw you, I was like, oh, you're such a cool person.
Me at first I feared you.
Chilled. You did?
Unajua ulikuwa unakaa yule wale mademu wa Nairobi sasa. Mimi unajua sasa hiyo mimi nilikuwa kale kadem tu akajuangi mambo. Yaani nilikuangalia nikaona kwanza ulikuwa umevaa crop top na nini na katrouser because it was on a Sunday, hiyo time hamkuwa na uniform.
Okay. Na jeans. Yeah.
So like nilikuona nikakuogopa. Yaani unaona venye mtu huogopa tu mademu wa Nairobi.
Nakaa naweza kubully.
Alafu nilikuwa zile za hata she's not that bad. After sasa kutuonyesha, I was like, oh, she's not that bad. So we started there. We met in 2018 ikikuja kuisha. That's how we met. Tuli meet kwa workplace. And from there we grew our friendship.
We actually we interacted with each other so many times tukiwa kwa shop.
Yani
Sometimes customer anakam, Okay, tulikuwa tunauza simu.
Eh, tulikuwa kwa mobile industry.
Tulikuwa mobile industry. So of course hiyo lazima tu mjipate mkiwa na ka relationship ama mgongane.
Eh, inakuanga kugongana most of the time.
Sana sana inakuanga
Nimeiba client wake, client amekuja amemconvince anunue simu yake. Tuseme maybe you worked for Huawei, I worked for Infinix. Sasa unapata mimi nimeiba client wa Emma na alikuwa shamconvince. Sasa hizo ndio kugongana.
Imagine.
Mbona umechukua client wangu? Sijui nini, tulikuwa tunaletana juu. But at the end of the day we were friends.
Alafu kuna time nakumbukanga, that time I saw like you have such a good heart. There was this client aliingia akasema, yes, ulimapproach kamwambia, "Hey, karibu, nini nini." Said, but niko interested na brand fulani inaitwa Huawei. And you literally uliniitia customer. Unajua ni ngumu sana upate mtu akuitia customer.
Kuna client tu unaona amekuja akijua kenye anataka.
I was like, wow. Dem ni mpoa. Eh? Hakumwambia hiyo simu sibuy.
Lakini aki I was aggressive because mi nilikuwa nimeamua aki mimi sirudi ushago, sirudi kwenye nimetoka.
You're so nice.
So I was aggressive. I used to sell. I used to
Eh, ulikuwa unauza. Within a second nilikuwa naona kama mtu chik, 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 na kasimu. Dakika 2 chik, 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 na kasimu. Kwa like, hey, ameuza two pieces tu nikiwa hapa tu nimesimama nikimwangalia.
I was so aggressive.
Yeah, she was very aggressive.
Nilikuwa nimeamua mimi siwezi rudi ushago. So our friendship grew kwa shop. We became really close friends. But bado hatukuwa tumefunguliana roho ile ati now we know our very personal lives.
Very.
We did that after 2 years.
After ile tulianza kujuana deeper, like I can tell you my story, my past, can tell you about my family. After sasa hadi ume, hey, after like 2 years umekuwa hata ulikuwa ushaingia marriage, ndio?
Eh, after 2 years. Ah, ah. Sikuwa nimenini.
Hiyo time ulikuwa in a relationship?
Okay, ile deep conversations zenye tushai have ni maybe tukikuja kuona na Jimmy. But hizi zingine zilikuwa tu za happy, rave, sijui nini.
Kwenda out.
Zilikuwa hiyo friendship ya yes, unakuja kwangu, but we don't talk of
A lot about ourselves.
in-house things. Yani tulikuwa tu tumejifichiana tu hivi, like you don't know yani what to say. Ilikuwa tu friendship ya she's my friend, she's someone I can talk to about work, general things, but not deep stuff.
Hivyo tu. Si vitu ati atakuja umwambie about your deepest, like where you've come from, vitu so personal. Utamwambia tu zile vitu za kesho ni aje, tunaweza enda out, hivyo.
Yeah, that was our friendship then. It didn't start as ati ile friendship ya yenye tuko nayo sahi.
By the friendship, I think it has to grow. It has to come from somewhere. Hawezi tu patana tu na mtu hivi na ujipate uko free na yeye ushaanza kumwambia so personal things about yourself.
Exactly.
Lazima tu mtagrow, ujue personality ya mtu, you feel like you're feeling now free with that person. Now you can. So I think that's why friendship yetu pia imekuwa so strong kidogo.
Yeah, we didn't Yeah, ni kama tu relationship, there's dating, there's mpaka mnafika kwa stage of marriage and all that.
We started somewhere. Yeah, true.
So about us being
Ngoja. We've had fun. Me and you, we've had fun. Unajua kuna ile two time before sasa mgraduate tufike penye tumefika sahii, we had a part of our life where we used to go out also.
Yeah, we used to party.
We partied, tumeparty kidogo.
Huyu ni alinirudisha kwa
Lakini si hatukuwa party freaks. Tulikuwa like ile like we are bored in the house. Maybe, do you know we used to bake? We used to like sit down and we were like, what can we do tonight?
Yeah, we used to love cooking. Kwanza mimi nilikuwa napenda kupika kutoka kitambo.
Sana.
Actually, I love cooking. Ni venye tu nilifika mahali, I think nika divert from that side, but I loved cooking.
Ulikuwa unapenda recipes.
We used to bake, we used to
Leo ataniambia today we'll have wings.
Eh, hata Jimmy alinipenda juu ya chakula.
Nakumbuka nilikula wings.
Nilikuwa nimepika fish nikaipost.
Nakumbuka. Nakumbuka. Eh.
Eh, so hiyo ndo that was the very first conversation that we had with Jimmy after kuona nimepost coconut fish.
Ah. Eh, juu nakumbuka hiyo time mimi Hiyo time, the first time nilikula wings ziko hata hizi za KFC, the wings that are cooked in the house, ziko sweet and everything, nilijulia kwako.
So Yeah, I loved cooking kutoka kitambo.
You had that ka nini, ka talent.
Sijui niandike recipe book. Unajua naweza andika recipe book.
You have to. Nilikwambia uko na ka talent.
Niko na hidden talent.
Eh.
So that was our friendship then, and then ikakuja ikaanza kugraduate.
Yeah. We matured.
Kugraduate.
Our friendship Ili mature pole pole.
Tukamature.
We outdo things. By the way, ilifika mahali we no longer go out. We'll sit down and do something, play a game, or rather even have a discussion ama tuongee about things. Ilifika mahali by the tuka outgrow vitu nyingi sana until like right now you will never find tunaweza kaa even 2 hours us talking, talking, tukiongea tu, tukiongea tu, growing each other, talking about life, educating each other and vitu
And Emma, by the way, she's a bigger sister because she's older than me. Yeah, she's not a young girl.
Mi si mdogo, mi msifikirie mi ni kasichana ka 21.
She's not. But you look young. Unajua mtu anadhanianga wewe ni kasichana kadogo. Actually hata mtu, I'm very sure kuna watu wanafikirianga, "Ah, lakini huyu dem anakaa tu."
I'm 22 to 23. I have so many people by there wananiambianga, "Eh, Emma, like really? Eh, eh."
She has a daughter who is 7 years.
Yeah, my daughter is actually 7 years, so you can imagine.
Imagine. Wow. But I learned from you, you are a good friend because unajua kuna watu wanasemanga when you're married you're not supposed to have a single mom.
A single, yeah.
Kwanza single mom.
Eh, kwanza mtu wako married, mtu mwenye hata Exactly.
Sijui mbona watu na you are not married.
They have there's that ka norm kana kuanga like ati a married woman should have a friend who is married too.
It's good, but then again you cannot Yeah.
It might not be the case, by the way.
Lakini nikuuliza, relationship, what happens with what happens with sababu
Yeah, okay. Tumejaribu.
She's single and searching, ready to mingle.
We miss You, hey, msisikize.
Eh?
It's not easy to date out here, especially if you're a single mom.
Watu wanataka mchezo mchezo tu.
Mchezo mchezo. Najua cha nikwambie, a single mom will always have her things. No, like amepanga.
Hana time ya mchezo.
Hana time ya mchezo. Then again, hataki ku have like multiple partners. One thing ni ati huyu mtu utampatana na yeye, then you take her home. You take him home, like you introduce him to your kid. Then again, alikuwa na kamchezo pia hakuwa serious. Mwachane.
Alafu tena
Then again you get another person. No, the baby will grow knowing, no, like ataona watu wengi, which is not good for the baby.
Oh yeah.
So that's why you find a single mom anaweza kaa single for so long. 'Cause
Juu hataki kubahatisha na mtoto wake.
Hataki na hutaki ku let your baby like knowing my mom having many men, like there's another guy who came, I'm introduced kwa huyu, I'm introduced kwa, so that's why it's kind of not easy, but
Now I get you.
Sometimes you'll come and meet someone who is like you, who is looking for something you're looking for. So it's not easy. Lakini tunashukuru God.
But wacha nikwambie, Mungu atatuma the right person for you.
Right man.
Very very soon. Tutakuja harusi yako.
There's so many guys out there, but sasa shida kuna mahali tunakoseana mahali.
Eh, mchezo mchezo.
Kuna mchezo staki.
So people ask, Wambui, because I usually tell them we have been friends for a long time.
Yeah. Yeah.
They usually ask, I, Emma, how do you guys maintain friendship? You know, getting a real friend and a genuine friend in this era, it's very hard.
It's very hard. Pretty hard.
But one thing me I know, we don't compete at any level.
We don't.
We don't compete.
Mm-mm.
She doesn't want what I have and I don't want what she has.
Mm-hmm. Yeah.
Because unapatanga mabeshte wengi ucompete. As in, nikibuy kitu fulani yeye anataka.
Mm. Anataka.
Yeye akibuy kitu fulani yani yeye anataka, oh, anataka sijui nini.
Mm. Mm.
Yani
I want to be like her, which like if you're not happy for your friend, maybe probably you're jealous. Because jealousy kwanza nimefanya ma friends wengi sana.
Yeah, jealousy.
Ushindwe kunini juu this person is not happy for you. This person Want to compete with you, want to have what you're having. It's very hard.
And faking things, like kuna watu tu wana fake vitu just to portray a certain image to your friend.
Yeah, Of them. Exactly.
And unajua ukweli ukweli aki ni uongo.
Aki
Yani hakuna kitu kama hiyo. Yani
hataki ujue the worst part of her. Anataka tu me, I just want Wambo to know, hey, I'm doing fine, I have no difficulties in life.
ehe.
Mimi niko tu sawa. Hata siwezi muonesha the bad part about what, no, like what I'm going through in life. Like,
Yeah, and when I come to realize napata yani it's too late. Yani niko zile za I mean, she's going through that and she's never telling me anything.
yeah. Mm-hmm.
Yani she has never said anything to me. Mpaka una feel like it's a betrayal. You know, friendship is, it's a relationship.
It's all by the it's like a relationship, 100.
Yeah, of course it's a relationship in a friendship level.
Yeah.
So if you feel like you have been betrayed, that now sasa mnaanzanga issues. So one way we maintain our friendship is we don't compete at any level, and then we accept whatever we have.
Yeah.
Yani we don't fake to each other. Yani mimi siwezi onyesha Emma vitu zenye haziko na yeye hawezi nionyesha vitu zenye haziko, and then we give each other time.
Totally. Totally.
But then tunaweza kaa hata one week hatujaongea.
Kuna siku tulikaa 2 months.
I swear, and we are good.
2 months.
And we are very good.
Let me tell you, yeye ako na vitu zake anafanya. You know, okay, what I say about friendship is don't stop what you're doing. Usikose ku do your daily thing because you have a friend. You know, friendship ni kitu you flow tu. As in too, you don't have to force it.
And then,
Hata haukumbukangi, by the time you two meet, mko like, wow, you're having a good time.
yeah. And then utaki kufeel ni kama another ka relationship dating like you.
Una burden mtu.
Yani ni kama mimi exactly.
Ni kama uko answerable to someone.
Ati sasa venye na feelingi kama hatujaongea na Jimmy for like the whole day, ati ndio na feel niko, I mean, sasa kwani sisi tuna date?
Ati ni kama mumeachana. Yani like you, okay, pia hiyo attachment mingi it's too much.
Space, I think space gives people, yani creates respect.
Yeah.
As in, huwa you don't close some borders.
Yeah.
Sindio? Because kuna boundaries, there are boundaries of course, and mkizoeana sana na mtu, I think hapo ndipo respect hukuja.
Anaanza respect inaanza kuisha pia.
So I think pia hiyo space yenye sisi hupeana maintains our friendship. Tunaweza kaa for a very long time bila hata kuongeleshana.
Kuna time mi just sasa hiyo 2 months I was like, "Ai, unajua me I haven't called my best friend."
Yeah, it's too much. And then we don't ati sasa after kukaa hivyo ati na call Emma namwambia ati wewe umenisahau sijui nini kwa zile za hey, mama tumekaa, hey, uko aje, how have you been?
Ati nimejam.
Like I am not answerable and she's not answerable.
Yeah.
I have nothing to answer to her and she has nothing to answer to me because at the end of it all hatukukosana, we are still friends and everything. It's just that kila mtu ako na life yake, kila mtu ako na vitu zingine anafanya. So I think hiyo space pia ime contribute to us having this long, long friendship time.
Nisaidia. Yeah.
8 years is not a joke wewe.
Hey, 8 years.
8 years ni long.
Now, do you know? I know you don't know. But do you know me na Wambo, we've never had a disagreement.
Aya, but that hatujai kosana hata.
Mimi na Wambo, tujawahi letana juu.
Hata kuletana juu.
Me, we've never argued kwa simu, me and you. We've never argued. Me sijasikia higher voice of her. Like she's probably mad at me, ati I'm apologizing or she's apologizing. We've never. There's something about me and you. We have so many things in common. So many things.
By the way, ama ni venye tulilelewa.
A lot of things.
By tumelelewa na our grandparents.
Eh, juu pia life yetu. True.
Yeah, we have been brought up by our grandparents ushago. I think kuna venye tu your upbringing pia huchangia to your daily day to day life because I don't think sisi tuko na hiyo.
Sana.
I think tulimature kitambo mapema.
Eh, 'cause ulianza okay, one thing ni ati unapata umelelewa na shosho. Shosho si watu wa kubembeleza. Shosho anataka ukue, hataki mchezo. Shosho hata kubembeleza ati hivi kuku. Uta have to grow within that environment venye tu anakulea.
And she'll not do everything for you.
Eh, she will not do everything for you.
So you have to do some things, you have to learn things earlier because, and then being a firstborn pia, it's another thing because you mature before time because now you have to take care of your siblings.
Yeah. Yeah.
Yani mtu grow tu hapa.
Responsibilities ni mob. Oh, So,
Unapata tu responsibility ni mingi, so you have to mature whether you like it or not.
yeah. Or not, yeah.
Sababu hao watoto wenyu wanakuangalia hivi, especially if you are from a single mom. Mimi ni wa single mom, Emma ni wa single mom, alilelewa na shosho, mimi nilelewa na shosho.
Yeah. Mi naitwa Wambo, by the way.
I mean, yeah, she is Wambui, yeah, Wambui as well.
Eva Wambui. By the way, we met and we were like, ah, you know, ulikuwa, okay, unajua watu hanijui, watu wanajua Emma. Mimi mtu ananijua kutoka home, ananitanga Wambui. Mtu ananijua kutoka home. So there was this time mtu alikuwa na kwa shop, mtu aitana Wambui and I was like, eh? So nilikuwa naitika. We share a lot in common.
A lot, a lot in common.
Vitu mob sana.
Sana, sana, sana. I think that's why we clicked.
Vitu mob. How we think, even how we think, how we implement things, venye tunafanyanga daily. Kuna vitu, kuna mambo kitu anaweza niambia, then I'm like, oh, you had that in mind too, and I'm like, oh, sawa. We don't collide. Unapata maybe if we are having ideas, most of the time hizo ideas, we do not collide, by the way. We don't. We've never.
We've never collided, we've never, yani, imekuwa too smooth, I think so.
So smooth.
But mi napatananga na watu wazuri.
Me,
But apparently it's just you and Jane.
yeah. Yeah.
Me, I've never had a circle of friends.
Friendship.
Yetu ni triangle.
Ati friends wengi?
Yetu tuko.
By the way, hatuja. Okay, mi nimekuwa na my friends, of course. Okay, it's not like ati our life revolves about me and Wambo. Utapata hata yeye atakuwa na other friends somewhere, but they are not.
Okay, actually I don't.
Are you serious?
They are colleagues, they are acquaintances, but not a friend.
So yeah.
And it's not someone I'll go and tell something.
Wow. Then I'm cheating on you.
You're cheating on me.
No, no, no.
You have another friend.
I'm not. Guy, so you've been so faithful, lucky guy.
I've been faithful.
I'm not cheating on you.
You're cheating.
I am just saying, just saying I have other friends, but the friendship we have with them is not like the friendship I have with you. You know, you are not my friend. You are even my sister. Like, wewe ni more than a friend. It's, do you know kuna time, kai, wacha tu niseme hiyo story. Kuna time I stayed for, hiyo time nilikaa for 2 months bila kupigia Wambo. Do you know there was a time I was feeling like, I feel like my heart, ushaisikia kitu yenye like you are not complete. It's someone who your heart is, ni mtu tu pale deep ako. So I was like, what have I, what, nini sijafanya? My baby is okay, my mom is okay. And I'm like, what else? Okay, si ati kuna relationship nasema ati kuna mahali tumekosana na mtu. No, I mean like a relationship ya me and a guy, no. So I was like, oh, this is Wambo. That's when I called you. Nilikuwa nasikia hadi nikaa nitalia somehow. I was feeling so guilty. So the kind of friendship I still have other friends because my where nilikuwa nafanya job lazima tungekuwa tuna friends. Juu of course ni mahali mna interact na watu wengi.
Those are colleagues.
Colleagues, eh? So okay.
They are not friends. They are called colleagues. They are not friends.
Now I know they are not friends.
They are your colleagues and acquaintances. If you cannot, yeah, if you cannot tell someone about yourself and what is happening, and yani that is not a, it's a colleague.
Eh, nikuwe na categorize. Yeah.
Yani level yake ni colleague.
Yeah.
Tunafanyanga kazi na huyu ni beshte tu ya, but it's not my best friend.
Peke yake. Yeah.
Like ukiko
Ah, best friend hapana. Mi hapo sija cheat. Hiyo nakwambia tu kweli. Ama kuna yeye anajua kuna sio? Hakuna. But okay, I have friends who tutapigiana nao simu nimuulize, "Hey, kukoaje?" I so okay, wacha tu niseme si ati nimeacha kwenda out. I have a friend who I can call, we go out. Kuna kwanga tu na those type of friendships zenye uko nazo in life.
Yeah, exactly. Yenye sasa kama yenye tulikuwa nayo at first.
Yeah.
Like there is amuongei vitu zingine kwenda out ku rave 'cause mimi ukinitegemea twende out mimi siwezi.
Yeah. Hey, hey, ngoja ngoja ngoja. Tu wacha nikwambie.
Kwanza one, mimi I got born again.
Eh, aki.
I reviewed my vows because okay, I was born again.
You did.
I got born again when I was in high school, and then after nimetoka shule venye nilikuja Nairobi, I left church. I didn't leave God, I left church. Hiyo time ndo tulikuwa tunaenda kurave and all that. We experienced Nairobi.
Vizuri.
Ni venye hatuwezi ongea sana, hatuwezi taka kuchoma.
Hatutaki kwenda details. Lakini wacha tu tuseme tu kuna kamoja. Me and Wambo used to go out. By the way, let me tell you. Ah, ah. Niseme?
Ah, gani?
Wacha tu niseme hiyo. Sisi na Wambo tungeamua tuna Tuna dress up, tunakaa vizuri, pretty, tunaenda out. Na si ati tunaenda kutegemea mtu. Me, she'll have her own 10,000, me I'll have my own 10K, or rather even more or less. We go. Sisi hatujaingia kwa club tukabuy Hennessy. Si tulikuwa lightweight, tulikuwa tunabuyngi wine.
Ama champagne, wine.
No, 'cause hiyo tutatembea na magoti.
Okay, we were not raised as heavy drinkers.
We were not by the way, we were not party freaks, by the way.
Sisi, yeah.
Tulikuwa sisi tunaenda tunabuy wine. Wine moja, mi nakwambia tutastaga. Hey, kwa stairs. Wine moja na tumeshare.
I swear.
Lakini sisi we were just going for dancing, feeling the music and just hivyo tu.
Yeah, just and enjoying and seeing people, how people behave, because tulikuwa tunaenda tunashinda tumeangalia watu kama mtu kamelewa kanaanguka huko, tuko zile za tunacheka. Yani tulikuwa tunaenda for the experience of seeing other people and also knowing what happens in Nairobi in clubs and all that.
Yeah. Yeah.
So like hatukuwa party freaks sisi.
Hatukuwahi. Na tulikuwa tunakaa, tulikuwa tunaendanga, I think even once in a month. We were never party freaks. Hiyo I can attest to it. Si wale watu wenye hawezi kaa kwa nyumba ati on a weekend.
Yeah.
We would even come to the house, tuseme leo tuna bake. Ama tumekawia sana bila kwenda out. Si tuende tu to go to a good club in Kilimani, we hang out, then we come back.
Eh.
Hivyo tu.
Yeah.
That's how our party life, our fun life has been. We've not, hatujalala kwa barabara ama tukajisahau mahali. Hatujawai.
Mi sijai kuwa chipo ya mtu.
Kai, uje?
Ushaichipoliwa?
Mimi nishaichukuliwa.
A story for another day.
Hebu nikumbushe hiyo. Hai.
But Emma was so protective of me.
Kai.
Kuna time chali fulani ashainikatia. Ati alinispank. Tulikuwa nisema tulikuwa wapi? Tusiseme.
Ah, tusiseme hiyo place.
Ilikuwa club ingine hapo USIU. Acha niwachane.
Hey, by the way, USIU.
Emma, jamaa fulani akanispank. Emma alikuwa juu ya meza. So why are you spanking my best friend? Juu ya meza. Tu na kaona kamebebwa tu hivi na bonsa kametolewa nje nashindwa nini nini.
I remember that guy. Acha nikwambie, that guy came.
But you were dramatic.
Najua wewe ukivaa heels kuna vile ulikuwa unatembea, ai, unatembea tu hivi. So I think aliona bubbling bubbling and something akafanya hivi akaguza. I was like, eh? You trying to, okay, what are you trying to do? And that guy was, alishangaa kwani huyu ni bouncer au dem ama nini?
Naona kabla nashindwa na bonsa. So anyway,
I was very protective. Angetaka ni misbehave, singetaka ni, I mean, like we were always on each other hata kama tuko high. No, there was this time me aki hiyo party life ilikuwa fun though. But this the time we went to Kilimani and we said, oh, let's not party around, let's just go somewhere else. Like even the ambience, the place, hakuna kelele mob. So we went to a lounge flani in Kilimani. We were seated there, we were having our drink and all that. Ah, so there's this guy who was like, okay, he's just eyeing on my friend hapa hivi. Anaangalia tu best yangu. I was like, ah, kuna mtu anakuangalia pale. Ah, huyu wachana na yeye. Okay, niko like, okay, sawa basi. So, this I don't know if how we tulielewa tukaanza kula tukaanza ku, you know, when you're high you become friend. Unakuwa tu na friend kila mtu tu unasalimia kila mtu.
I know.
So I don't know how this guy by there ulienda up kumpea number. Probably ni waiter alitumana, siwezi kumbuka 'cause we were a bit high. And then we went home. In the morning tumeamka hivi naangalia huyu actually ni huyu uliniambia, I have an M-Pesa message ati you have received 100,000.
Yeah, this guy sent me 100,000 na tumepatana naye jana usiku, hata siwezi kumbuka venye anakaa.
100K.
I don't know him. Sijui, mi nili reverse. Nilimrudishia.
Imagine, wait, tell us, hebu tuambie hapo. Asubuhi umepata mtu amekutumia. Like, I mean, hukuitisha huyo mtu do, haukumuomba do. Alafu asubuhi anakutumia some amount of money. Would you refund?
Mama, mimi akiniambia nilipe 100,000 nitatoa wapi?
Imagine. Uli reverse, ulirudisha hiyo pesa 100,000. Actually, hata ulichajiwa transaction cost.
Mimi,
Ulimtumia 100,000.
okay,
Alafu mtu akapiga simu, akauliza, are you refunding the money? Kaambia hautaki na ukamblock.
the thing is,
I love your honesty.
Because sahi it's in Nairobi, okay, to be sincere, to be honest, guys, and you know that hakuna mtu anaweza refund do.
Shida ni Shida yangu, okay, the thing is I refunded juu one, I don't know this guy. Second thing, hakuna kitu ya bure.
Yeah, true, very true.
Hakuna kitu ya bure.
Huwezi jua kama mtu
So mimi nitalipa aje hii pesa?
Hey.
Wewe unanitumia aje 100,000?
Na imagine amtumia ati kama fare. Mi nakumbuka kwambia, "I hope you got home safe."
No, najua life haikuwa that hard kama say ati 100,000 is not okay.
That was a lot.
100,000 sahii si kama venye ilikuwa hapo before. That was before even corona. So after corona things became a bit expensive. 100,000 sahii, okay, it can do something. It's a lot of money, but not like back then.
Yeah, not like
So as in 100,000 was a lot of money. Kwanza for me, like I didn't have anything that I was doing with the money. I would just have bought clothes and everything. Alafu nitalipa aje hiyo 100,000, mama? Hakuna kitu ya bure.
Hata by the way, coming to think of it, unajua mi of course hiyo time nilikuwa nimejam juu like unarudishaje 100K pia wewe?
Eh, huyo alijam karibu tu. Okay.
But nika okay, on the other side I was like, okay, nowadays rituals, vitu mingi zina happen. A lot of things are happening, so it was just a good idea to refund him.
Kwanza mtu tu ananipea tu pesa, I used to fear them. It was a red flag. Ilikuwa a red flag for me.
Hiyo ni red flag. Juu of course anakubuy.
Juu
He's trying to buy something. Yeah.
Why can't you just come to me as a person? I mean, this is me, this is how I am.
Tukubaliane.
Don't usifanye niingie box yako juu ya do, 'cause that is maybe what it is what you can offer. I mean, that is the only thing you can offer.
The only thing you can offer. Yeah.
Yani maybe you're even a bad person. Your heart is not clean.
Your personality.
Yeah, your personality is not good and everything. So you think I'll just come to you running, eh, because of money? No, money was the least for me because tulikuwa job, tulikuwa tuna pesa nzuri.
We were working.
I mean, we used to have good money.
We were working.
I mean, like we were not fascinated by money and because we knew men
Yeah, tulikuwa tunapata do. Because if actually we could go out and come back together, tuende tulale. Because hata yeye kuna time pia nakumbuka aliona nikiongea chali fulani, aki kai, that time you got mad. You were like, "What were you doing? What were you thinking when you were leaving that table unaenda kwa mtu mwingine? Why?" He? Mimi
Sasa something happened to you and your mama anajua ni mimi niko na wewe.
Aki, yeah. Actually unapata mlienda kwa club, mtu tu ashachukuliwa na mtu ameenda, hata hujui kwenye ameenda.
And then Exactly. And we never went, as in mimi singeenda peke yangu, yeye angeenda peke yake because we used to be very cautious.
Really.
But then kitambo mambo haikuwa very intense kama sai. Like mnaenda tu out, unapata tu msee sijui atarushwa from balcony. Siku hizi kuna tu mambo mingi mbaya.
Aki, there's so many things.
Mpaka I usually feel insecure with my sister.
Okay, yeah.
But then naona mi huishi na yeye. Juu na feelingi namwambianga kila time if I have a chance to talk to her, I usually tell her the things that are happening out here, if you don't take care, you might not see your 30s because people are dying so young. Yeah, especially girls.
And mysterious deaths, by the way.
Eh, vifo zingine tu nashindwa, guy, hizi zimetoka wapi?
Zingine mtu anakufa akiwa very young over alcohol influence ama drug influence.
Siku hizi mpaka body parts zinauzwa, unasikia someone is selling your soul.
Yeah.
I mean, a lot of crazy things. Yani, we just pray to God.
And this is just through alcohol, drugs and stuff. Si vitu zingine. Si ati ukiwa sober ama umekaa kwako.
Eh, tulia tu kwako. But anyway, God ni how to protect because anyway hata mtu hupatwa na vitu kwake. But we thank God for our friendship and I know we are going far.
Thank you. Very far.
Very far, very far.
By the way, like 2 years back, because I remember ukiniambia about content creation, I was like, "Wow, you wanna try that part?" And I was like, "Wow, that's very nice." Now see where God is leading you.
Aki, I never thought like mi naweza kuwa content creator, by the way.
And you've really, you
I was a business lady.
Aki.
So mimi hata mind yangu ilikuwa tu kufungua shop, biashara and all that.
Kwa biashara.
And actually we did that.
Kai.
Nili influence Jimmy tukafungua shop ya nguo ya men.
Yeah, I remember.
Tukafungua that shop, we gave it to our cousin. Because inatakanga 100% you there. So if you're not there, venye tulipata mtoi tukapata we are not available anymore.
Attention.
So ikabidi tu we just bless someone. Kuna mtu anauliza, kuna watu wanaulizanga ka gym collection ilienda wapi? That's what happened because biashara ni mtu akiwa hapo. So and then we tried car wash, tukaibiwa.
Yeah.
We tried a lot of things because me Me, I believed that I was a business lady.
Nakumbuka.
And then I tried this other side.
You are you and then you are a risk taker pia. Because I remember there was a time the first business you wanted to kuweka tao.
Eh, nilikuwa nataka kuweka nini?
Ulikoniwa, unakumbuka ulikoniwa?
Eh, nilikuwa nataka kuweka shop ya it was more than a million.
Almost 300K. Kai. Nakumbuka ukitrust mtu akupe duka tao. We, by the way.
Because ilikuwa ya goodwill. Anyway, those are things that happens when you're growing. You pass through a lot of things and you learn. You learn. You never make some mistakes again.
By the way.
And we thank God for whatever lessons zenye ametuteach in whatever way. Because pia ikifanyika si ati God hakuwa anajua.
Alikuwa anajua. Na maybe hata haikuwa huko meant to put that business.
Maybe
Maybe there was a reason to somewhere.
yeah. Exactly. Everything happens for a reason. So we thank God for our friendship and how far we have come from.
So much. And by the way, we are going so far. 'Cause you see now, like right now, we are now growing this YouTube channel. We'll actually in the next many months, you see us together. You see a lot of contact with Wambo.
Yeah, I am trying actually to even introduce her to content creation.
Utakutuona.
It's a nice place to be. You do something that you love because she also love content creation.
Yeah. Sana.
Ni venye pia yeye ana feelingi, hey, sasa mimi nitoke business world alafu nikuje sasa itakuwaje?
Eh.
How am I going to even start doing this? How am I going? Sasa hii ndio tufanye hii video mpaka kozileza. Anakaa tu hapo peke yake anafikiria, mbona unafikiria nini? Nitasema nini? Anamwambia, you just be natural. Just say whatever is true.
Yeah.
Like it's hata mimi nilikuwa shy ya kigai.
Be yourself.
Mpaka sahii I'm still learning.
Sikiza kwanza.
I'm still in the process of being yani ile fully no, yani you're used to this thing, eh? It's a journey.
But you've really, sometimes I look at you when you're doing your YouTube, your nini zako, like ukishoot, and I'm like, "Kai, Aki, you've really grown." Like you really having, uko na courage, uko na, like you're such a different person.
But mi nilikuwa naogopa at first.
Yeah? Na venye ulikuwa mshy.
We guy, mimi ungere ay, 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 nilikuwa naona kamera hii na mimi napitia huko.
Aki. Mi hata nilikuwa hata mshy pia kwa watu. Guy, I mean like even talking to people.
Kama tukifanya harusi, guy, mi nilikuwa natetemeka hivi juu kuna watu wengi, juu mi ni mtu wa watu.
Guy, I remember. Eh.
So kwanza unaona time ya reception after tumetoka photo session, sasa ndio ushuke gari mwanze mugithi.
Yeah.
Ah, nilikuwa natetemeka hivi guy.
Nakumbuka hadi nikwambia, okay, take a breath and breathe out.
Aki, I was so naive, I was so shy kwa watu mimi.
Eh, ulikuwa by the nakumbuka hata huku unaangalia watu kwa macho.
Eh, like mimi, no, but now I have learned and I've gained courage and I'm sure it will be more and more and more.
I know. Finally.
Sasa mpaka itakuwa tu ile ati sahii naweza ongea tu hivyo. Eh, it's not easy. Ukiona watu wakifanya hizi vitu huku nje, we si rahisi.
Aki. Si rahisi by the way.
I swear si rahisi. Ati ungesikia ati nimeshika kamera hivi, I'm talking in front of the camera. Kwanza kwa stories, unaona hizi stories zenye tuna nini? Tunakanga Instagram and all that. Ai, mimi ungeniona tu nikifanya hivyo, jua tu.
Yeah.
Ai. At first I just used to just post and all that. But right now I'm gaining courage. I'm not kama venye nilianza.
Yeah.
It's not the same. Right now I'm better. I'm at a better.
Sahi.
So pia wewe you're going to adapt to this other side of content creation, and it's a good side.
For the best. Yeah. Aki. By the way, I'm gonna grow. By the way, nimeshaamua. Nishaamua guys, now I'm focusing on this side. So let's grow each other. Mniambie, mniteach, mniambie.
Yeah, you must listen to these people because wao ndio wanaonanga makosa, wanakuambia, "Hey Wambui, you did this and this."
Yeah. Yeah, wanakwambia.
Oh, and then you learn from them.
Yeah.
It is not everything that is negatively said. It is they correct you.
Yeah, sure.
Kuna mwingine tu anasema juu ya wivu ama juu ya hakupendi or something, but kuna mwingine anakuambia tu genuinely, ile ya next time try this, and when you try it, by the way, it works.
Story tu zake. Ma alikuwa na issues na wewe. Yeah.
Sometimes you just listen to them, you hear them because they help.
Yeah. Hawa ndio watatuambia sana.
Eh, hiyo ndo audience yako.
By the way.
Exactly. They are the judges.
Okay.
Yeah, you cannot present and judge yourself.
Sawa.
So they are the judges.
Yeah, you can't. Yeah.
They tell you what they feel. You know, unajua you're doing it for them.
Yeah, true.
So they are the final sayers anyway.
They are our judges.
Yeah.
Our judges. So you tell us.
Yeah. But sometimes they can be rough. They can be rough.
I know. Guys, I'll be waiting.
They can be rough.
And I'll take it positive too, because we are here to learn each other. To learn.
Positive and a hard skin as well.
Kuna zile maybe utaniambia, "Hey, Emma hapo, manzee, ni sawa tu nita accept.
Kuna zingine mbaya si za kutake positive.
I learn to accept that. But najua itakuwa hard, lakini
Si zote za ati taking them positive. Zingine you have a hard skin. Eh?
You have to have a hard heart, kama a stone heart or something.
Ni unaona unaambia, you know what, you don't know me, eh? You can
Please, eh.
Yeah, so that is it. That is us. That is how we met, how we have been. Yani you have a rough idea of who is Emma and who is her to me and why I always mention her, because she's the only one.
Aki, we've really, do you know there's so many things that we've not even touched.
If we talk about us, tutamaliza kesho.
Ni vitu mingi, vitu mingi, we kai vitu mob sana, but we thank God.
Yeah.
And by the way, you guys tell us, what have you learned? Have you learned something?
And what content do you want to see from us?
But they from us.
Yani just write down there, comment down there.
Tuambie.
Unataka tufanye nini na Emma? Unataka kusikia nini? Oh, yani what do you want us to do? And we are going to do that for you.
We will.
Anyway, we have to say goodbye.
Aki. Ni sawa tu.
We have to say goodbye and thank you, thank you so much for watching our content. Thank you for liking my content. Thank you for subscribing to my channel. And guys, wacha tufike hiyo 100K subscribers.
Yeah.
Sindio? Tulisema tukifika 100 subscribers tutafanya nini? Eh? Naweza kumbuka. But nishaiwaambilia kambuzi.
Yeah.
Tulisema we are going, so let's get to 100K subscribers and then we shall plan something for you guys.
Something very good. Yeah.
Sindio? Anyway, hebu sema, guys, subscribe to my channel.
Okay.
Yeah, start learning.
So nianze. Sasa ni mimi. Haya. So hi guys, how are you?
No, not hi guys. No, winding up. So guys, that has been it.
Winding up. So guys, that has been, sema tena.
Thank you so much.
Oh, si nitarudia tu ndio nikilearn pole pole.
Sema venye nimesema.
So umeanza aje? So guys, this, eh? Nishasahau. Aki si hata ukuwa unaniandikia mahali.
Like, thank you so much guys for watching my content.
Oh, yeah.
Subscribe to Wambui Kajim channel. Hivyo.
So guys, subscribe kabisa kwanza sana sana ndio muone content about us, because we have a lot. By the way, kitabu yetu iko na hivi.
Hii ilikuwa tu introduction, at least mjue Emma.
Na hii this is
Nikimleta hapa mshindwe sasa huyu naye ni nani ametoka wapi?
huyu ni nani amekaa, mama ni nani huyu? Huyu tena nani ameleta? So we who is this guy now?
Who is this guy?
But now at least you have had a clue about me, and now the other things will flow pole pole too, and you'll see a lot, a lot. By the way, kaeni tu hapo na make sure mna subscribe, mweke pale kabel na kale kanaambianga mtu ambaye has uploaded a new nini, eka hako.
Yeah.
You have a lot to learn from us, by the way.
Good girl, you are trying. We are doing better.
Yeah. Oh.
Anyway, bye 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 bye.
Bye bye.
We love you.
Tunawapenda.
You're the best.
Yeah.